JB, tuanzie na hili. Taarifa kutoka kwa Nasibu Mkomwa ni kwamba ndoa ya Musa Pinpin Camara na Simba imemalizika na Musa Pinpin Camara amefikishiwa tayari taarifa kwamba hayupo katika mpango wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Imetoka official.
Taarifa kutoka kwa Nasibu Mkomwa.
Sasa Nasibu Mkomwa yeye ni nani? Mimi ninachofahamu official statement ya kwamba tumeachana na Pinpin Camara kwenye mfumo ndio ninayoifahamu mimi. Yaani ametolewa kwenye mfumo kutokana na majeraha yake yalikuwa ya muda mrefu na sasa hivi anaendelea kurecover taratibu taratibu. Taarifa nilokuwa nayo mimi ameongezewa miaka 2 ya uwepo ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yule bado ni mtumishi wa nini? Wa Simba. Achana na hizo propaganda zinazoendelea kwenye nini? Kwenye mitandao. Nasibu Mkomwa sio kiongozi wa Simba wala sio mwanachama wa Simba. Huyu ni mwanahabari. Kwa hiyo yeye anapoona anapokosa habari basi anaanzisha lolote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi ninachofahamu yule ni mtumishi wetu. Umeelewa? Ni mtumishi wetu ambaye ni mchezaji ila ametolewa katika system kutokana na taratibu za kisheria na za kikanuni za ligi yetu ya Tanzania kwamba upaswi kuwa na magolikipa wawili wageni. Kwa hiyo lazima uwe na golikipa mmoja. Ndio maana yeye alipoumia aliwekwa pembeni akawekwa nani? Akawekwa mwamba mwingine kutoka nini? Kutoka Niger.
Sawa. Lakini lisemwalo lipo JB 64.
Alisemalo lipo lakini sio kwa hili. Mimi nina uhakika. Vyanzo vyangu mimi vinaniambia Pinpin Camara ameshaongezwa tena miaka mingine miwili. Bado alikuwa na mwaka mmoja akaongeza tena miwili. Kwa hiyo yupo sana ndani ya Simba.
Pengine na hii inatokana kwamba hivi sasa pressure iliyopo ni kwamba mashabiki wa Simba ni kama mumuamini hivi Tanja Kasari.
Unajua golikipa sawa eh? Golikipa hata wewe sasa hivi mfano uwekewe hapa Pinpin Camara, hapa uwekewe Tanja Kasari. Wewe unaenda na nani? Pinpin Camara tayari ana experience kubwa ndani ya Simba. Ameshacheza msimu mzima na ametupeleka finali. Kwa hiyo uzoefu wake tofauti na Tanja Kasari. Hata Tanja Kasari itaenda itafikia mahala naye atakuwa nani na experience hiyo hiyo. Kwa hiyo swala la makipa kupitia katika nini? Katika vitu sawa kama hivi ni vitu vya nini vya kawaida, lakini kuna vitu ukiviangalia, kuna vitu anavyo Pinpin Camara Tanja Kasari ana. Umeelewa? Especially katika footwork. Footwork katika sweeping, Tanja Kasari huwezi kumfananisha nani? Huwezi kumfananisha Pinpin Camara. Pinpin Camara yuko vizuri. Na ndio maana wana Simba hatutamani hata kumwachia Pinpin Camara.
Anasumbuliwa na ugeni wa timu ama pressure ya timu aliyokuwa nayo ama bado hajazoea mazingira Kasari?
Mimi nadhani ni pressure na mazingira. Yule ametoka kwenye timu zenye mashabiki wachache. Kaja Simba anakutana na mashabiki wengi. Ndio maana utakuta hata mistake zake ni mistake ambazo unaona kabisa ni pressure ndio inafanya inampelekea kufanya vile vitu. Kwa mfano kama hizi mistake za juzi anapoianzisha mipira huwa mara nyingi inatoka, mingine anawapa nini? Anawapa maadui, kashafanya takriban mara tatu, mara ngapi? Mara nne. Na hata magoli anayofungwa ni magoli ambayo anakuwa anasogea mbele ya goli. Kwa hiyo unakuta mipira inafanya nini? Inampita kiurahisi. Kwa hiyo vitu vingine ni natural, vitu vingine ni kutokana na pressure nini? Pressure ya mashabiki.
Lakini unaamini kwamba Kasari ni golikipa bora?
Kasari ni golikipa mzuri, sawa, ni golikipa mzuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi ana clean sheet ngapi?
Takriban saba sasa.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo huwezi ukasema ni golikipa nini, golikipa mbaya. Swala la kufungwa ni mistake tu ya golikipa, anafanya anafungwa na anaweza vile vile akarekebishwa kama mwalimu anakuwa anafanya nini, anazifanyia kazi, anamrekebisha naye akazifanyia kazi zile mbinu za mwalimu atakazompia, anaweza akafanya akabadilika, kwa sababu tumewaona Simba magolikipa wengi wamebadilika kupitia kwenye mikono ya nini ya mwalimu. Hata Aishi Manula alikuwa na tabia ya kufungwa magoli ya mbali, lakini baada ya kuja yule Brazil amemtengeneza Manula. Hatimaye Manula ukawa ukizungumza magolikipa watatu barani Afrika huwezi ukamkosa Aishi nani? Aishi Manula. Hata Ali Salim alitengenezwa akawa golikipa bora. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kama golikipa atafuata nini? Atafuata yale yanayoelekezwa na nini? Na benchi la ufundi la magolikipa nini? La magolikipa.
Sheria yetu hairuhusu ama kanuni zetu haziruhusu kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Ni wazi kabisa akipona Musa Pinpin Camara, kwa mujibu wa vyanzo vyako kwamba ameongezewa miaka 2, Tanja Kasari atakuwa kwenye hatihati ya kuondoka.
Hiyo ndo maana yake kama itabakia kuwa golikipa mmoja, Tanja Kasari itabidi afanye nini? Aondoke, ampishe Pinpin Camara. Yaani hivyo vitu vya kawaida. Lakini kama sheria itaruhusu magolikipa wawili zaidi ya mmoja, basi tutabakia nao wote wawili, kwa sababu huyu akiumia kama kilichotukuta mwaka huu, basi huyu anafanya nini? Anacheza, kwa sababu mpira wetu sasa hivi umekuwa na uadui mwingi, watu wanaumizana, mainjury yamekuwa mengi. Kwa hiyo mpira unaweza ukatoa wachezaji ukafanya ukalewa akapata injury. Kwa mfano kama mwaka huu tumepata injury ya Kamara, hatujakaa sasa tunapata injury tena ya golikipa namba 2 ambaye ni nani? Yakubu Suleiman.
Kwa hiyo tukawa hatuna golikipa, bahati nzuri dirisha dogo limekuja limetuokoa, ndo akaletwa nini? Tanja Kasali.
Hussein Abeli yupo pale pia. Anahitaji kuaminiwa naye.
Yule golikipa ndani, sawa, kuaminiwa kwa kawaida. Sasa inategemea ukiaminiwa na wewe unaaminika. Si umeelewa? Unatakiwa ukishapoa mechi na wewe uonyeshe. Kwa sababu Simba washafufua magolikipa wengi sana. Sawa, leo unapomzungumzia mfano Manyika JR. Sawa, alitengenezwa kama alivyotengenezwa kina Ali Salim. Ali Salim katengenezwa hivyo hivyo. Kwa magolikipa Juma Kaseja katengenezwa hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye kama angekuwa akipewa mechi, sawa, anaonyesha vile vitu ambavyo wana Simba wanavihitaji au klabu inataka. Mimi nadhani wala tusingekuwa na tabu ya kutafuta nini golikipa mwingine wa kigeni. Kwa sababu kwanza swala la kutafuta golikipa wa kigeni linaharibu nafasi zile katika nafasi zile 10 na ngapi? 12.
Kuna namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba ukimtazama Tanja Kasali hivi sasa ni kama mashabiki wakiwa wanaangalia mpira mioyo inadunda hivi, moyo inadunda hivi. Pengine sasa JB, kwa namna ambavyo umemtazama Tanja Kasali, wapo ambao wanasema ni aina ya magolikipa ambao tunao wengi Tanzania.
Ukisema hivyo utakosea kwa sababu Tanja Kasali bado ukiwalinganisha na magolikipa wetu wa ndani hawa, sawa, bado unamkuta yule ni bora kuliko nini? Kuliko magolikipa wetu wa ndani. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi ana clean sheet nini 7. Magoli yanayofungwa ni mistake ambazo nimekwambia kama mwalimu anaweza akazifanyia kazi, basi Tanja Kasali anaweza akafanya nini? Anaweza akawa golikipa mzuri na akawa golikipa bora.
Mnyama Simba amequalify kuelekea robo finali CRDB Federation. Ni wazi kabisa mnahitaji aina ya vikombe vyote ambavyo viko mbele yenu.
Vikombe ni lazima kwa sababu tayari tuna uhaba wa vikombe. Ni misimu takribani 4 au 5 hatujapata kombe la aina yoyote zaidi ya kombe la Muungano tulilopata nini Zanzibar. Kwa hiyo uhitaji wa vikombe, na ndio maana umeona jana baada ya kipindi cha kwanza Simba kupotea kufungwa goli 1, kipindi cha pili benchi la ufundi limeenda limewapa maelekezo wachezaji na wachezaji wamejikomiti na wakatoa commitment iliyokuwa bora, na hatimaye tukaweza tukafanya comeback ya goli ngapi? Ya goli 3. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja tayari Simba sawa ina uhitaji, yani inacheza vitu kwa ajili ya kudemand nini? Kudemand vikombe. Tushaingia robo finali, mechi mbili tu, mechi moja robo finali, tunaenda nusu finali, hatimaye tunaenda kutafuta nini? Kulitafuta taji la nini la FA. Kwa hiyo ndio maana wachezaji umeona wamepambana kwa jasho na nini na damu jana, na hatimaye wamesawazisha goli na hatimaye wakaongeza goli ngapi? Goli 2.
Sifa ya timu kubwa ni kureact muda wote na kushinda. Walichokionyesha jana Simba ndio sifa ya timu kubwa.
Ile ndio timu kubwa ilivyo. Timu kubwa inapotanguliwa goli, inatakiwa irudi kama nini? Kama mbwa mwitu. Umeelewa bwana? Mbwa aliyejeruhiwa au simba aliyefanya nini? Aliyejeruhiwa. Na ile ndio ukubwa wa Simba umefanya nini? Umeonekana jana. Kwa sababu watu wengi walishakata tamaa, mpaka baadhi ya wana Simba wameona kwamba tayari Simba ishafanya nini? Imeshapotea. Lakini mwisho wa siku tulivyorudi, benchi la ufundi limefanya kazi yake na wachezaji hatimaye wakatumia mbinu walizopewa na mwalimu, wakaenda wakafanya comeback ya goli ngapi? Goli 3. Yule yule Suleiman Mwalimu ambao tulikuwa tunapiga kelele kwamba anakosa magoli, ndio aloenda kufunga magoli mangapi? Magoli 2, na hatimaye tukamalizia na goli la ngapi? Goli la 3. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ni timu ya nini? Timu ya aina gani? Timu kubwa ndio ukubwa wake unaonekana kama vile jana ulivyofanya nini? Ulivyoonekana.
Mimi na wewe tulikuwa tunabishana sana kuhusiana na Selemani Mwalimu Gomes. Kaniambia bwana, huyu ni aina ya washambuliaji ambao tunao Tanzania, washambuliaji bora kweli kweli.
Sijawahi kukuambia kwamba Suleiman Mwalimu ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao.
Yaani ni miongoni
Nilikwambia kwamba Suleiman Mwalimu la unaweza ukawafananisha na wachezaji wa nje. Na nilikutolea mfano kwamba Suleiman Mwalimu alishacheza mpaka Wydad Casablanca. Ndio mchezaji ametoka direct Fountain Gate ameelekea Wydad Casablanca. Na amekwenda pale amepambania namba, anaingia ndani ya kikosi cha nini? Cha Wydad Casablanca. Na nilikwambia ni mchezaji pekee aliyocheza kombe la dunia. Si umeelewa? Tanzania hii ni mchezaji pekee aliyocheza kombe la nini la dunia. Sijawahi kumfananisha na mchezaji yeyote. Wanamfananisha na Mzize, lakini mimi nilikataa nikakwambia Mzize na Suleiman Mwalimu vitu viwili tofauti. Huwezi ukamfananisha naye.
Kwamba nani level kubwa?
Level kubwa ni Suleiman Mwalimu.
Yaani Mwalimu na Clement.
Suleiman Mwalimu ni level nyingine, na ndio maana ameenda kucheza mpaka kombe la dunia. Mzize kashawahi?
Mzize hajawahi.
Mzize yeye katoka Bodaboda FC mpaka Yanga, mpaka leo yupo wapi? Yupo Yanga. Mwalimu Fountain Gate katoka Mawenzi Market akaja Fountain Gate, Fountain Gate amekwenda zake wapi? Amekwenda Wydad, Wydad ameenda kucheza kombe la dunia Marekani na amecheza mechi na Juventus na Man City, alafu ndo anakuja zake kwa mkopo, analetwa wapi? Analetwa Simba. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida, huwezi ukamfananisha na mchezaji ambaye profile yake ni ndogo. Mzize profile yake huwezi ukamfananisha na Suleiman Mwalimu.
Lakini ile in clinical finishing ambayo ukiwa na Seka aina ya Selemani Mwalimu lakini pia na Clement Mzize. Wewe binafsi unaondoka na
Mimi naondoka na Suleiman Mwalimu.
Selemani Mwalimu. Kwamba Mwalimu ana vitu vingi kuliko
Suleiman Mwalimu ana uwezo wa kucheza kama wote wanafanana kama mabulu steak. Lakini katika swala la one against one umebakia na goli na beki mmoja, Suleiman Mwalimu ni mchezaji mwingine. Alafu hata katika kutoa assist Suleiman Mwalimu yuko vizuri. Alafu Suleiman Mwalimu ana uwezo wa kutokea winga kushoto, ana uwezo vile vile wa kucheza kama nini? Kama kiungo mshambuliaji au kama second striker. Uwezo huo wote afanye nini? Anao. Na ana nguvu na ana mbio na ana uwezo vile vile wa kukaa nini? Na mabeki.
JB. Unawaambia wana Simba wasiwe na shaka yoyote, mshambuliaji yupo pale.
Kikubwa tumpe muda tu, isipokuwa aweze akabaki peke yake. Lazima tumpate na mtu ambaye alofanya nini? Sawa? Ambaye atakuja kufanya nini? Kufanya comeback yake kwake. Kwa sababu inawezekana leo akawa hayupo mchezoni, unamtoa anaingia mwingine, au huyu akianza huyu. Kwa hiyo ile inampa appetite na yeye ya kufanya nini, ya kuipambania nini namba. Lakini akiwa na uhakika kwamba bwana namba mimi ya namba 9 Simba hata niamkeje mimi ni ya kwangu, pale ndo unakuta wachezaji wetu wa Kitanzania wanafanya nini? Wana delay. Lakini kama atajua kwamba kuna mtu mwingine nje, basi huwa na yeye anafanya nini? Anaongeza morali. Kwa hiyo morali yake inapanda na commitment yake inakuwa nini? Ni kubwa katika kuipambania timu.
Ni wazi kama hamna pengo la Jonathan Sowah. Ama wewe unaliona pengo?
Huwezi ukasema hamna pengo la Jonathan Sowah. Mfano mwalimu kaumia sasa hivi, striker ni nani? Sio, umeelewa? Kwa hiyo pengo huwezi ukasema alipo. Pengo nilipo, isipokuwa sawa viongozi wenyewe wana taratibu zao, wanajua Sowah amefanya kitu gani. Kwa hiyo huwezi ukafanya nini ukauwarati nini uongozi, lakini pengo lipo. Sababu kama una Jonathan Sowah, mwalimu mechi imemkataa, Jona anaingia. Kama Jonathan Sowah ameanza mechi imemkataa, mwalimu anaingia. Hiyo ndio timu bora. Au ukiamua unahitaji magoli sasa, mechi imekuwa ngumu, unawachezesha wote wawili. Mwalimu ana uwezo wa kucheza kama second striker, Sowah akasimama juu. Hiyo uwezo huo upo.
Anse Ura pia naye jana aliingia kambani. Unasema yale magoli ya kukefu ni master kweli kweli.
Mimi siku zote huwa nazungumza, unajua kizuri kinajiuza, kibaya kinajitangaza, si ndio? Ase Yaura mimi nilishaongea sana, huwezi kumfanisha na mchezaji yote walioingia hapa Tanzania. Kwanza ana spidi, ana uwezo wa kupiga, ana nguvu, ana uwezo wa kuitafuta boksi, ana uwezo wa kuchezea mpira, ana skills, yani ana kila kitu unachokitaka wewe kwenye nini? Kwenye mpira. Kwa hiyo huwezi kumfanisha na wachezaji wengine hao wadogo wadogo. Si umeelewa? Kwa hiyo Anse Yaura mimi kwa Kevo alioifunga jana ilikuwa ni swala la muda tu. Kwa hiyo tayari sasa hivi ana goli takriban 5 mpaka 6 tangu aje ndani ya nini, ndani ya Simba. Na ndio vitu wana Simba tulivyokuwa tunafanya nini? Tunavihitaji.
Ukiangalia katika timu ambazo zimeingia robo finali Federation pale CRDB, yupo Simba, Coastal Union, JKT Tanzania, Young Africans, lakini pia TRA, Singida. Yupi hapo? Azam FC.
Mimi nadhani tayari Simba ashapangiwa na Coast. Simba na Coast. Yanga amepewa TRA.
Ratiba imetoka.
Azam amepewa Mashujaa. Si umeelewa? Kwa hiyo ratiba tayari ishafanya nini? Imeshatoka. Simba amepangiwa na Coast na mechi itafanyikia Mkwakwani wapi? Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo hapo sisi hata kama angekuja yoyote, mechi za mtoano ni mechi za mtoano. Ndio maana umeona Dodoma tulitoa naye sare Dodoma kwao, si ndio? Lakini tumeenda Arusha kwenye mechi ya FA ikapigwa chuma ngapi? Chuma 3. Kwa hiyo mechi za mtoano na ligi approach yake ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ni wazi unamuona mnyama akiendelea kusoma, kwa sababu nimeona mashabiki wa Yanga wanamhitaji mapema sana, tumalizane.
Nani?
Nimeona Godi Yanga.
Katika timu ambayo haina hamu ya kukutana na Simba ni Yanga.
Acha masa.
Kwa kile kilichowakuta Guantanamo. Hawana hamu ya kukutana na Simba.
Katika timu ambayo
Katika timu ambazo hazina hamu ya kukutana na Simba ni Yanga. Labda TRA tu ndo anaweza akaomba kukutana na nini? Na Simba au Azam. Lakini sio Yanga.
wanaogopa
Yanga wanaogopa. Huwezi ukakutana na Simba hii.
Simba hii
Labda ununue refa uje naye wa kwako kama walivyofanya Zanzibar. Lakini tukutane tucheze mpira. Afu kiwanja kiwe kinalipa. Yanga hana uwezo wa kucheza.
football kweli kweli.
Hana uwezo wa kucheza na Simba.
Bwana JB, mbona kama umeenda mbali sana? Hii Simba ambayo watu wengi mkitazama ni kama mnakuwa na roho zinadunda hii kuna.
Swala la Simba kutoa sare kwenye ligi ni vitu vya kawaida. Ni miamko tu ya mashabiki, kwa sababu mashabiki siku zote wanahitaji positive sense. Negative hawazitaki. Lakini kwenye mpira Real Madrid juzi amefungwa. Kafungwa kwenye ligi na kafungwa kwenye nini? Kwenye UEFA. Kafungwa na Bayern Munich. Si umeelewa? Atletico Madrid kafungwa na Barcelona. Yaani vitu vya kawaida kwenye mpira. Liverpool amefungwa na Sporting Lisbon. Yaani ndio mpira ulivyo. Swala la kufungwa, kusuluhu, kushinda ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo sasa Simba kutoa sare, umwangalie katoa sare na nani? Simba ametoa sare na Azam, title contender. Simba ametoa sare na TRA ambao Yanga naye alitoa naye sare. Ambao Azam atakutana tena na Yanga na TRA atakutana tena na Yanga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Kwa hiyo hata aje Yanga hivi sasa nyie hamna pressure.
Sisi muda wowote yoyote atakayekuja, sisi hatuna shaka. Muda wowote ule waje. Si umeelewa? Sisi hatuna shaka.
Wanasema winga Libasse Agei, winga Ramazani Chobwedo. Simba hii tema mate chini. Tetesi zinasema ya kwamba Ramazani Chobwedo na mnyama mambo fresh.
Hizo ni tetesi inawezekana, lakini yule ni mchezaji wa ndani. Ila tetesi sajili zinaanzaga na tetesi. Kwa hiyo tetesi sometimes zinakuwaga nini, zinakuwaga kweli, lakini kwa mawinga wa Simba Chobwedo hawezi kuja kupata nani.
Na ina maana Simba hadi wana
Sasa wewe una Libesegue, hebu unamtoa nani? Huku na Aura, huku na Libesegue. Mpanzu mwenyewe yuko benchi. Chobwedo anachezaje? Anacheza namba nani?
kwa hiyo hadi Simba wanaenda kumsajili wali.
Nakwambiaje? Huku na Haura, huku na Libesegue, Mpanzu yuko benchi. Wewe unaenda na nani?
Kwa hiyo hizi taarifa tunazozisikia.
Anitetesi habari za mji. Kwani Yanga nao wametangaza kwamba Chobwedo wa kwao na wamemwomba injinia msajili Chobwedo. Kwa hiyo ni mambo tu ya kumkuza mchezaji ili watu waingie kingi, wapigwe nini? Wapigwe pesa. Lakini kwa mimi
Lakini nimeona hata Ahmed Ally naye pia alizungumza kule Arusha kwamba Mama Boko tunakuongezea mtoto mwingine Chobwedo.
baada ya jamaa kutangaza wanamtaka Chobwedo, Ahmed Ally ndo zake anawatia kingi, anawatia chaka. Ili aingie chaka.
Wewe unaamini ni chaka?
Mchezaji tayari ana miaka 32 si 33, atakuja kuitumikia Simba miaka mingapi? Wewe una Chasambi pale, hapa ana uhakika wa namba. Si umeelewa? Chasambi si uko nje pale. Hana uhakika wa namba, yule anachezaje?
Kwa hiyo tuzipuuze hizi taarifa.
Ni tusipuuze tu, ni taarifa ambazo uwezo wake kwa Simba inayokuja sio Simba ya kusajili wachezaji kama kina Chobwedo.
Wewe uamini Chobwedo uwezo wake akicheza unyamani? Unataka ufanye vizuri kimataifa uweze kuwa na mchezaji kama Chobwedo.
Huwezi ukawa na mchezaji kama Chobwedo. Chobwedo ni mchezaji machachari, sio hatari. Ni mchezaji machachari, sio hatari.
Chobwedo.
Mchezaji machachari ni yule anayechacharika tu. Watu wapige kelele, lakini mchezaji hatari ni yule anayetafuta box. Chupu chupu ni penalti au amekevu, amefunga au ametoa assist. Kwani Chobwedo ana assist ngapi mpaka sasa hivi? Ana assist 2. Sasa Mpanzu hachezi mechi, hapati nafasi ya mara kwa mara, ana assist ndio top assist. Chobwedo atakuja kupata nafasi kwa nani?
Wana Simba tarajie mazuri. Mechi inayofuata ni dhidi ya Fountain.
Mechi iliyofuata dhidi ya Fountain, wana Simba kikubwa dua. Lakini tunazozihitaji ni pointi 3. Tukirudi hapa na Namungo tarehe 19 tunahitaji pointi 3 ili tuelekee kwenye kombe la nini? La Muungano Zanzibar. Kwa hiyo kikubwa dua kuombea wachezaji wetu ili wapate nguvu, kwa sababu mechi zetu tunazocheza ni back to back ndani ya Arusha ili tuweze kupata matokeo ya pointi 3 na Fountain Gate. Na ikumbukwe saa mwaka jana hawa jamaa walifani tulitoa na sare. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaenda kupata pointi ngapi? Pointi 3.
Shukrani sana.
Asante sana.